Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat anna Aba Bakrin dakhala alaiha wa indaha jariyatan fi ayami Mina, iko katika masiku ya Mina, fi ayami Mina, katika masiku ya Mina. Tughanniyani wa tadribani, kiimba na kupiga dufu. Wa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama musakhi bithawbihi, amejigubika na nguo yake. Msalama amejigubika, amejifunika. Fantaharahuma Abu Bakar, Abu Bakar akawakemea wale wasichana. Fakashafa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam anhu, Mtume sallam akafunua ile nguo yake. Faqala da'ahuma Aba Bakar, Abu Bakar waache hao, fa innaha ayyamu idi, hizi ni siku ya Idi, siku ya sikukuu. Waqalat, akasema Aisha radhiyallahu ta'ala anhu, raaitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yasturuni biridaihi, basi nilimuona Mtume sallama yasturuni, ananifunika biridaihi, na shuka yake. Wa ana andhuru ila alhabasha, aliyakuwa mimi nawaangalia wale vijana wa Kihabeshi, wahum yalabuna, kia wao wanarukaruka, yalabu wanacheza, kwa maana sio kama wanacheza kama wanacheza ngoma au wanacheza sindimba, a yalabuna muradi kwamba wanarukaruka, yakfizuna, sio yarkusuna, sawa eh? Sio yarkusuna, bali wanarukaruka. Hata kuja kuona mbele na yale ngao zao pamoja na mikuki, sawa, wameshika mikuki na ngao mikononi. Kwa hiyo nakwenda hivi, ina maana miongoni mwa mazoezi kwamba huyo ana ngao na mkuki, kuonyesha kwamba yale mapambano anapiga toa. Kwa hiyo yalabun, sio kwamba yarkusun. Sema hapa yalabun, nasema wana katika viuno, sio ili uhalalishe katika viuno, katika mambo yenu ya nini, sijui mambo gani ya munkar, sawa. Bali yalabun, kama vile tukisema labun basi wanacheza, usiwe kucheza kule kama wanavyocheza watoto. Kwa maana katika riwaya zingine imekuja yakfizuna, wanaruka ruka vile, yeye anapiga ana punch ana block, wanakwenda. Tumefahamiana, wanaonesha ule umahiri wa kuweza kukabiliana na adui wapi hiyo. Sio yalabuna kwamba wao yarkusuna, wananengua na kukatika, la, sio maana hiyo. Aiwa.